Ni vizuri sana umeuliza. Sharti la kwanza, kwenda chooni kutwa ni mara moja. Sharti la pili, kuchota maji kutwa ni ndoo mbili. Sharti la tatu, sihitaji dagaa ndani mwangu, ndani ya nyumba yangu sihitaji dagaa.
Eh? We mama, hebu subiri kwanza.
Sharti la nne, sihitaji mboga za majani na wala kula vizuri ukanizidi mimi mwenye nyumba. Upo baba?
Nisile dagaa nyumbani kwangu, nisile mboga za majani.
Yeah.
Sasa maisha gani haya sasa?
Yaani hayo ndo masharti yangu. Kwa hiyo ukiwaweza masharti tu vizuri, tunaishi bila shida.
Sasa kwa nini iwe hivyo? Huoni kama unatunyanyasa sisi wapangaji?
Sio kuwanyanyasa. Hebu tazama nyumba yangu, ina hadhi kubwa sana. Hasa dagaa za nini kwenye nyumba yangu?
Mama, haya maisha yana change. Hebu fikiria kama ni wewe ikatokea huna hela, utafanya nini?
Hapana kijana, nielewe tu. Alafu hebu tuachane na hayo. Upo tayari na masharti hayo au vipi?
Kiukweli hayo masharti yananiumiza sana mimi.
Mi sioni kama yanakuumiza sana. Hebu tuachane na hilo la masharti. Nadhani umeshanielewa na umeshaingia kwenye nyumba yangu, kwa hiyo utayatekeleza. Alafu pili, niko na jambo moja tu lingine, unisikize kwa umakini sana,
Jambo gani tena?
ila samahani kama nitakukwaza, sawa? Kiukweli nimetokea kuvutiwa na wewe.
Kuvutiwa na mimi? Yaani kiaje? Mbona kama sielewi?
Utanielewa tu taratibu. Nimetokea kukupenda.
Mama, acha maigizo. Najua mimi nimekuja kwenye nyumba yako hapa, naona mapicha picha tu. Tangu siku naingia mpaka sasa hivi unaniambia tena unanipenda. Unanipendeje mama mtu mzima kama wewe?
Kijana, tulia pole pole. Sio kwamba maigizo, nakupenda. Nahitaji wewe mpenzi wangu, vipi?
Unawezaje kunipenda wewe?
Kwani mimi kukupenda ni dhambi?
Sio dhambi, lakini sasa wewe ni mkubwa kwangu.
Sikiliza kijana, nikwambie. Mapenzi hayajalishi ukubwa. Kwanza si vijana wenzako wanaangalia mama waliojipata wanakuwa nao. Unaona? Sasa nashangaa wewe kuja kunikatalia mimi mama mwenye pesa zake, sijui unahitaji sijui vibinti ambavyo havina mwelekeo vile, vitakusaidia nini vile?
Sasa mfano kama sasa hivi chumba kwa mwezi nalipia 80,000. Miezi 6 ni sawa sawa na shilingi ngapi?
Nisikilize kijana, toa hofu. Yaani ukishanikubalia tu ombi langu, hayo masuala ya kodi niachie mimi, na utaishi unavyotaka kwenye nyumba yangu.
Hebu subiri. Yaani una maana gani kusema hivi?
Manangu, ukiwa mpenzi wangu hutalipia kodi na wala hayo masharti niliyokupatia hautaweza kuyafanya, ila utaishi kwa uhuru kwenye nyumba yangu na kufanya unachokitaka wewe mwenyewe. Nikubalie basi, nielewe.
Kama ni hivyo sawa, nimekukubalia kabisa, yani bila kipingamizi chochote.
Kweli kutoka moyoni.
Yaani hilo limeisha.
Poa, kama umenikubalia asante, ila nisije nikaona vibinti binti vinakuja hapa. Nina wivu
Kwa vipi kuhusu kwenda chooni? Kwa sababu mimi tatizo langu ni nikila lazima niende chooni. Sasa kwa siku mara moja nitawezeje kuishi hivyo lakini?
kwa sababu umeshakuwa mpenzi wangu na umenikubalia. Sasa nawe ni kama bosi hapa tu, kwa hiyo utende unavyotaka, sawa?
Au sio?
Ndio. Asante. Nakupenda.
Naona kama nimefikia malengo.
Hapa ndo penyewe bwana. Aya, ngoja basi nikakuandalia chakula ndani.
Sasa siwezi kukuacha.
Hapana. Wewe kapumzike tu nikaandae chakula kisha nitakuita, sawa?
Okay, sawa.
Aya, usijali. Bye.
Mama mwenye nyumba, mwenye nyumba. Mama mwenye nyumba, utaniua. Yeah. Ninamulaumu dalali ndoka.
Ah, bwana Isaya vipi?
Safi. Dori, unatoka wapi? Dori, sina kuuliza.
Unamfahamu huyu?
Bro, huyu ni mpenzi wangu. Dori, niambie.
Hebu ngoja kwanza, ngoja kwanza, ngoja kwanza. Unamjua huyu? Nani?
Mpenzi wangu.
Nani?
Mpenzi wangu.
Wewe niambiaje?
Uliniambia kwamba wewe ni mgeni hapa mjini na hauna mpenzi yoyote. Na wewe katoka wapi?
Dori. Usitaki kuniambia umetoka humo ndani kunichiti. Nataka uniambie.
Ngoja kwanza. Subiri kwanza, usitaka. Subiri.
No, yani don't touch me.
Subiri kwanza. Jirani.
Dori, niambie.
Jirani, subiri kwanza.
Bro. Inatosha. Nifuate. Yaani wewe, nataka uniambie alikuwa ni nani?
Nisamehe, nisamehe mpenzi wangu, nisamehe, sitarudia.
Ha? Alikuwa ni nani? Ha? Alikuwa ni nani?
Alikuwa tu ni mtu wangu.
Ha?
Nyumba yangu imekuwa ulingo wa kupigania, si ndio?
Nisamehe mpenzi wangu, sitarudia.
Leo utaniambia.
Eh? Nye. Nyumba yangu imekuwa uwanja wa kupigania, si ndio? Eh? Fungua.
Leo utaniambia.
Fungua mlango.
Toka huko. Tena usiwahi rudi hapo. Shenzi kabisa.
Vipi wewe, nyumba yangu imekuwa uwanja wa kupigania, si ndio?
Mama, haya hayakuhusu.
We, shusha kidole. Sio kwamba yanihusu. Hii ni nyumba yangu. Alafu unachokitafuta wewe utakipata. Unanitafutia kesi, si ndio?
Mahusiano yangu mimi yanakuhusu nini wewe?
Unanitafutia kesi kwenye nyumba yangu? Eh?
Umenipangishia nyumba, umenipangishia mahusiano.
Hivi ukiwa mtoto wa mtu humu, hiyo kesi itamgharimu na si mimi? Mimi si ndo mwenye nyumba. Sasa nakwambia hivi, hiyo tabia yako hiyo itakugharimu. Na ninaomba hiyo mwanzo na mwisho.
Mama nisikilize. Mahusiano yangu hayakuhusu. Fuata mambo yako.
Alafu wewe kijana, mbona unisikii?
Sawa?
Hunielewi? Nakuzuia hili unaingia hili, nakuzuia hili unaingia hili. Hivi wewe ukoje? Si uachane na nyumba yangu utoke.
Niko hivyo hivyo. Fuata mambo yako.
Eh?
Umenipangishia nyumba na sio maisha yangu, sawa?
Tena nakwambia hivi, unapoelekea ni pabaya mjinga wewe. Nyumba yangu imekuwa kupigania watoto wa watu hapa. Eh, jamani a a. Ah, huyu kijana anakera sana jamani.
Mama mwenye nyumba, mwenye nyumba.
Ah ah. Nachoka.
Mama mwenye nyumba, mwenye nyumba. Mama mwenye nyumba, utaniua. Yeah.
Hiki nini?
Dagaa.
Lakini nimewambia kwamba asubuhi sitaki kuona dagaa kwenye nyumba yangu. Si nimekataa lakini.
We mama, utanipangia hadi mboga ya kula?
Mbona mnanilazimisha kuniletea shombo kwenye nyumba yangu? Hivi mkoje nyie?
Mama, usinipangie mboga ya kula, nimependa dagaa.
Alafu kuna simu yangu imepotea ndani. Kumbe nyie ndo mmeiba simu yangu mmeenda kuniletea misumari ndani ya nyumba yangu, si ndio?
We mama.
Simu anayeingia ndani mwako ni nani mama?
Yaani niwapo masharti mnashindwa kutii. Pia mnamka tena mnaiba vitu vyangu, alafu mnachokataa ndo mnakifanya. Hivi nyie niwafanye nini mimi jamani?
Mama,
Eh? Mnanitaka nini jamani?
hayupo mtu anayeingia ndani mwako.
Haya, toa dagaa zako hizo.
Mama. Hapo umefika pengine.
Naomba utoe dagaa zako hizo. Hivi hatusikilizani, si ndio?
Wewe ongea ukichoka uondoke.
We mama, acha dagaa zangu.
Haya, naomba utoe dagaa hizo. Sitaki kuziona.
We kama umekuja na lako.
Alafu Kanyonyi, nifuate. Nimesema Kanyonyi nifuate.
Aya, nakuja.
Amka, sio unakuja.
We mama, nakuja.
Unielewi, si ndio? Naomba unifuate.
Mama naye ni malaya, anapenda vijana.
Ninamulaumu darari ndo kaniletea shari, mitego imenizidia. Jamani, ukimukazia unapandishiwa kodi. Pia choni napokwenda mara moja.
Mr. Kanyonyi, nimekuita hapa nilikuwa na shida moja tu.
Niambie. Ndio.
Na hii shida yangu ni muda mrefu. Nilikuwa natafuta jinsi ya kuweza kukuambia. Ila leo nimeamua hii shida niitoe ili moyo wangu ubaki wazi.
Ndio.
Mr. Kanyonyi, samahani kwa kile nitakachokuambia,
Bila samahani.
ila ndio kweli wa moyo wangu. Mr. Kanyonyi,
Ndio.
tangu ulipoingia hapa nilivutiwa sana na wewe. Nilitokea kukupenda.
Unachekesha?
Mr. Kanyonyi, sichekeshi. Niko serious.
Subiri kwanza. Wewe unanipenda mimi?
Nakupenda sana.
Acha uongo.
Kumwambia mtu mzima uongo ni kama unamtukana.
Sio kama nakutukana. Visa vyote vinavyotufanyia kule wapangaji wako, afu unasema nipende.
Hivyo visa huwa kwa sababu yake. Ndio maana leo nimeamua kuisema hii sababu. Nakupenda tangu ulipoingia tu kwenye nyumba yangu. Nikubalie.
Una hela?
Mr. Kanyonyi. Swala la hela.
Subiri kwanza.
Niache basi nikushike.
Subiri tukubaliane kwanza.
Kuhusu swala la hela, naomba usiwaze. Hela ipo ya kutosha tu.
Unakubali kuwa na mimi?
Yeah.
Utaweza kunitunza?
Swala la kutunza naomba uniachie mimi.
Unachekesha?
Nashindaje kutunza kijana mzuri kama wewe?
Taratibu. Nipe muda.
Mr. Kanyonyi, muda niliopoteza leo sihitaji kupoteza tena. Ninaomba tu nikubalie ombi langu. Nakupenda.
Nimekuelewa.
Mjini kuna wauni kibao, wamevaa ngozi za kondoo.
Ah, vipi unatoka wapi? Yaani umekuwa kila siku unatoka. Sasa haya tunajua tunaishi watu wawili humu ndani. Kwa hiyo mimi niwe mkubwa wako niwe natoka na wewe unatoka, vyombo unaosha ngapi?
Nisamee tu kaka, sitarudia, nitaviosha tu muda si mrefu.
Sawa.
Ila kaka, pindi niko huko mtaani nimebahatika kukutana na kijana mmoja.
Kijana gani?
Kijana huyo jina lake nimemsahau tu, lakini alikuwa anauza sarafu za zamani.
Sarafu?
Na amesema kwamba kuna mzee mmoja ndo anayezinunua. Ni mzee washawasha tu.
Kwa hiyo
kama unazo kaka, inabidi tukamuuzie.
Sikia dogo. Nahisi umenikuta niko mnyonge sana. Huyo mtu unayemuulizia amenipiga 50,000 na rafiki zangu. 50,000 yote imeenda. Kanipa masafu yake ya shilingi 10, 20, 5. Tumepeleka yule mzee anunui sarafu, yani sarafu yoyote hata shilingi, hata shilingi anunui. Ule jamaa ni tapeli. Tafadhali tena na yani kama yani ukimwona tena uje uniite. Maana nachuki naye kichizi yani.
Labda kaka niweze tu kuambia kitu kimoja. Uliyokutana naye aliyekuuzia ni mwingine na wewe naye msema labda ni mwingine.
Yupoje huyo jamaa?
Huyo jamaa ni mrefu mweupe.
Dogo moyo jamaa namjua vizuri. Katupiga kabisa, haya ametupiga hela. Ametupiga hela. Fanya hivi. Mimi nitajua nitafuatilia. Lakini hizo masuala tena usije ukachukua tena na wewe hela ukaenda kumbadilishana naye tusijue kauze huko milioni, ni uongo anakutapeli. Wewe fanya kazi zako, tuendelee upike pike wewe mwenyewe tunafanyaje? Maana mimi mwenyewe hapa shapigwa hela sina hata humu ndani.
Ah, kaka ila naona zengo. Haya nitafanya hiyo kazi. Ngoja.
Hasa nazengua nini wakati ndio shapigwa huko? Tegemea hela nyingi na kuja kupigwa hela zote. Alafu jamaa mimi mwenyewe kikutana naye hapo, wakitawaka mtaani anajikuta utapeli wa uni.
Mama mwenye nyumba.
Madam Tifa.
Be Mr. Kanyonyi.
Nimefurahia penzi lako leo.
Kweli? Basi kama umefurahi na mimi pia nimefurahi.
Natumaini vitu vyote ulivyoniahidi utanitimizia.
Ila usijali. Kama nilivyokuahidi mwanzo. Naomba tu utoe hofu.
Hapo awali nikuchukulia mtu ambaye ni kama mkorofi sana. Na kufuatilia hivyo tu tumekaa unatugombeza masharti mengi kwenda chooni nini. Umeona? Na sikuweza kujua kwamba uliniambia nisije na mke wangu ili nitumie hii nafasi kwako. Kumbe ulimaanisha hivi.
Mimi sio mkorofi. Mimi ni mpole sana. Ila tu nilikuwa nakuwa mkorofi pale ninapokuona moyo wangu uko unaumia.
Kwa hiyo unamaanisha kwamba vijana wote unawafanyia hivi?
Hapana. Moyo wangu umekuchagua wewe tu.
Kwa nini kijana mwingine wewe unamwambia asije na mke yule bwana Isaya?
Nilikuwa naumia kuona mtu anakuja na mwanamke akiwa kwenye hali ya mapenzi zaidi. Kwa hiyo afu mimi nikiangalia niko peke yangu. Nilikuwa naumia tu.
Uko peke yako. Kwa hiyo umri uliofika huu hujawahi kuwa mahusiano?
Sihitaji kukumbuka ya nyuma, maana yalishapita.
Unaweza kunigusia kidogo? Maana nikuangalia umri umeenda, alafu unaambia uko peke yako na mwanamke mzuri kama wewe. Mimi naamini upo kwenye mahusiano.
Hapana, Mr. Kanyonyi, sitaki kukumbuka ya nyuma, maana sio mazuri sana kwangu. Ninachohitaji kwa sasa ni na furaha tu, na wewe ndio unahitaji unipe hii furaha.
Usijali. Na vipi kuhusu Yesu aliyokuambia?
Hilo swala unaniambia usijali kabisa, tamaliza kila kitu itaka fresh.
Kweli? Unamaanisha nitamiliki vitu vyote?
Hilo usijali, ondoa hofu, usiwe na wasiwasi na mimi.
Nakuwa na wasiwasi
Kwa nini wasiwasi?
kwa sababu hapo awali mambo uko naongea na sasa hivi ni vitu viwili tofauti.
Nielewe basi, nimekuahidi nakuwa mtu mzuri kwako kuanzia leo hii. Fanya unachokihitaji.
Na kuhusu wapangaji wenzangu.
Ila usijali, atakao pia naahidi kubadilika, kwa sababu nilichokuwa nakihitaji nimeshakipata.
Kweli.
Yeah.
Sawa.
Ah, poa. Ni nikuache.
Ngoja niwahi kwa sababu wapangaji wako nje. Sijui akatukuta, si unaelewa?
Aya bwana, hebu niambie, lini tena tutakutana? Au uhamie tu mge kwenye chumba changu.
Mbona haraka?
Sio haraka, naweza kuonea wivu maana vitu ulivyonipa kwa kweli sihitaji umpe mtu mwingine.
Mimi naamini utafaidi zaidi ya hapa.
Kweli. Ila nina wivu.
Usijali, sitakuonea.
Kweli. Ah, poa, kuacha.
Mama mwenye nyumba utaniua. Yeah.
Simama hapo.
Mama, nini?
Ulichokiona ndo hicho. Naomba ubebe vitu vyako uondoke. Uniachie chumba changu.
Na kodi yangu?
Kodi yako ndio imeishia hapo. Sitaki maelezo mengine.
Poa. Kitakachokuja kutokea hautaamini macho yako.
Uweze ukanitisha kwenye nyumba yangu, unachukua vitu vyako uondoke. Wewe vipi? He? Yaani watu wengine wanang'ania nyumba utadhani wamejenga wao. Wewe, rudia jiko lako umesahau, rudia jiko. Unamwachana takataka zako hizi. Fuata ondoka kwenye nyumba yangu. Nahitaji nibaki na amani wewe. Eh, yaani mwezi mmoja cheki nilivyokonda jamani. Ah ah. Sio kwa mpangaji huu. Ah! Jamani, fanya haraka haraka baba, nataka kuondoka mimi, nifunge nyumba yangu. Nakaa unaweka wapangaji hawaeleweki, vichwa vigumu. Sio hela wewe mama, ameshinda kufuata masharti yangu, ondoka kwenye nyumba yangu niachie chumba changu. Eh. Yaani umekaa mwezi mmoja cheki nilivyokonda. Eh.
Mama mwenye nyumba.
Pole mama, pole. Pole. Jikaze tu mamangu. Ndugu yako sasa hivi tu anakuja kusaidia.
Nani mbaya sana.
Jikaze mama, jikaze tu.
Ninaumwa jamani.
Jikaze tu mamangu. Sasa hivi tu ndugu yako anakuja. Sawa?
Hamna, sidhani kama nitapona.
Hapana, utapona.
Naumwa, najisikia vibaya sana.
Utapona mama, usijali.
Dada. Dada, umekuwaje?
Naumwa mdogo wangu.
Amekuwaje huyu?
Naumwa na hali mbaya.
Taratibu taratibu. Na wapangaji wengine wako wapi? Maana naona nyumba zimefungwa.
Hawapo.
Dada, umetumia dawa gani?
Hapana, sijatumia dawa yoyote ile.
Hapa mara moja.
Na unaenda? Umetumia dawa gani? Sawa, sawa, sawa. Dada, umepeleka hospitalini basi.
Mdogo wangu naumwa sana kama atapona.
Ah, utapona. Unajua tunakutegemea wewe. Amna, utapona dada, utapona. Shida imekuwa nini? Mbona afu wapangaji hawapo?
Mdogo wangu ni story ndefu sana. Nilikuwa na wapangaji hapa.
Taratibu basi, taratibu, taratibu, taratibu.
Nilikuwa na wapangaji hapa.
Sawa.
Ila mmoja wapo mpangaji aliniibia.
Amekuibia?
Anaitwa Mr. Kanyonyi.
Kanyonyi? Hebu ngoja. Kwa hiyo imekuja kuleteleza chanzo?
Na wapangaji wengine pia niliwafukuza.
Kanyonyi alikuwa anafanya kazi gani?
Aliniambia ni mtumishi wa serikali.
Au ndio yule alikuwa anatapeli watu hapa mitaani?
Yaani mdogo wangu hata sijui.
Oh, radumeliwa. Kwa hiyo amebeba nini?
Kuna vitu vyangu vya ndani vyote amebeba.
Oh. Sasa twende kwanza hospitalini kwanza. Amka twende. Twende hospitalini. Twende. Utakuwa vizuri, utakuwa vizuri.
Mdogo wangu nani basi?
Hakuna, utakuwa au nikubebe?
Shari, mitego imenizidia.
Jamani, nimewaiteni hapa kama nyewe wapangaji. Nafikiri kama mwezi mmoja hamuoni mama mwenye nyumba. Kwa taarifa mlizokuwa mnazipata au mnazo, mama nyumba alikuwa anaumwa. Lakini kibahati mbaya yule mama alikutwa na mauti. Alishafariki.
Alishafariki?
Alishafariki.
Kuanzia lini?
Ni kama mwezi mmoja. Yaani nafikiri ni kama tuna siku kadhaa hivi, sio nyingi, tumaliza matanga.
Sasa mbona sisi hatukuambiwa kuhusu msiba wake?
Ni kweli kutokana na jinsi alivyotoka hapa na kule ni mbali, na tukaweza kupata mawasiliano yenu kutokana mimi sijawafahamu wote na wala sikuwa na namba zenu na sikuwa na kila kuchukua simu yake kuangalia wapangaji wake. Kwa hiyo sasa hivyo ukoo umeteua kumleta huyu hapa mdogo wake, maana kwenye ukoo si tupo watatu tu, yeye ndio mkubwa, afu mimi kafuata mimi, afu akafuata huyu hapo. Sasa ndo wamemteua aje kuwa mmiliki wa hii nyumba.
Pole sana.
Asante.
Pole
Asante sana.
Dada, pole.
Pole dadangu.
Pole sana.
Asante.
Asanteni sana. Mimi nimeshapoa kiukweli, lakini dada yangu nilikuwa nampenda sana.
Najua, pole sana.
Na isitoshe tumebaki wawili tu, mimi na kaka yangu hapo. Na mimi ndo nimebaki mama mwenye nyumba hapa. Lakini kikubwa tu heshima, upendo, mtoe kodi kwa wakati. Sipendi maneno ya kelele kelele, tunapigizana wapangaji hodi sijui nini, hapana. Heshima tu ndo napenda.
Mama mwenye nyumba, mwenye nyumba. Mama mwenye nyumba utaniua. Yeah. Ninamulaumu darari ndo kaniletea shari, mitego imenizidia. Jamani, ukimukazia unapandishiwa kodi. Pia choni napokwenda mara moja maji